Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye kipindi chetu cha kwenda kujifunza zaidi. Tunasema tunapeleka ubongo wetu service. Tunataka tutengeneze ubongo uwe na unaenda service na wenyewe unapata service kama ambavyo unapeleka vyombo vyenu vya moto au gari, pikipiki kwenye service au baiskeli ili iweze kubadilika na kuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo ndivyo ambavyo leo tutakavyofanya kwenye hiki kinachokuja kujifundisha mahali hapa. Tunataka tujifunze namna nzuri ya kukusaidia kuweza kuleta mabadiliko kwenye kile ambacho unakifanya au kukisikiliza. Kwa sababu kuna watu wengi sana wanasikiliza hata hizi video mwanzo hadi mwisho, lakini hapati namna ya kubadilika. Sasa tutafundishana hapa namna nzuri ya kutumia unachojifunza au unachokiona chenye kukutaka kubadilika, kuweza wewe kubadilika na kufanyia kazi. Karibu sana mwanzo hadi mwisho, tuoneshane namna ya kuleta mabadiliko kwenye yale tunayoyafanya. Karibu we na sisi, usikatishe hii video. Kuna msemo wa wahenga, wanatumika wahenga au watu wa zamani, unaosema kwamba ni rahisi sana kumtoa mtu kijijini na kumleta mjini, lakini ni ngumu sana kukiondoa kijiji ndani yake. Nakumbuka watu wengi pamoja na mimi tumetoka vijijini tukaja mjini kutafuta maisha, lakini imekuwa ni vigumu sana sisi kuanza kufanana fanana na watu wa mjini kwenye mfumo wa vyakula tunavyokula, namna tunavyoongea, lugha, lafudhi na vitu vingi vinabaki vile vile ambavyo umetoka nacho kijijini, hakibadiliki kwa urahisi. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu namna nzuri ya kuweza kubadilisha mtu kuwa mtu tofauti baada ya kuwa amejifunza. Na hili somo linalenga hivyo. Simaanishi mtu kutoka kijijini kweli na kuja mjini. Ninamaanisha kwamba kama kuna kitu ninakufundisha kitu kipya, watu wengi baada ya kujifunza kitu kipya anabaki vile alivyokuwa kabla hajajifunza. Ndio maana anasema ni rahisi sana kukupa maarifa kama mimi ninavyokupa haya maarifa, lakini ni ngumu sana wewe kuyatafanyia kazi yakatokea. Sasa nataka tufundishane namna nzuri ambayo itatusaidia sote kwa kupitia masomo ambayo tumeshajifunza huko nyuma, kuweza kukurahisishia na atakayofuata baadaye kuweza kukusaidia uweze kubadilika kwenye maeneo yako ya kazi, uweze kuleta mabadiliko kwenye maeneo yako ya biashara, uweze kuleta mabadiliko. Sio kila siku unakuwa unafundishwa wewe tu, kila siku haubadiliki wewe tu. Unafundishwa hubadiliki, unaelekezwa hubadiliki, kijiji hakitoki ndani yako. Na wakati ulishatolewa kijijini, ushapewa maarifa, ushapewa training, lakini uko vile vile kabla ya training. Hapo kunakuwa na shida. Mafanikio yanayotakiwa au unayoyataka wewe mwenyewe hayatokei kwa sababu wewe mwenyewe umeshindwa kuachilia yale uliyokuwa unayafahamu mwanzoni na kuchukua haya mapya ambayo yamekuja kwako. Sasa ni muhimu sana kufahamu msingi wake. Nini kwanza kinacholeta athari, alafu ukishajua athari zake ndio tujifunze nini cha kufanya kuweza kuleta mabadiliko. Au wakati tunaongelea hizi athari zitaweza kusaidia pale pale kuweka majibu, yani nini kifanywe kuweza kuleta mabadiliko ya kile ambacho unakisikia au unajifunza. Kitu cha kwanza ambacho tumekuwa tunajifunza kwamba tumesema kumtoa mtu kijijini na kumleta mjini ni rahisi, lakini kukitoa kijiji ndani yake, yani namna yake ya kuishi, mwenendo na kile anachokifanya, kumtofautisha na vile alikuwa anafanya kijijini kitahitaji mchakato na muda. Sasa hayo ya kimchakato na muda, watu wengi huwa hawako tayari kuyapitia. Unakwenda kijijini, unachukua mtu akuja kukusaidia kazi za nyumbani. Nitumie mfano wa dada wa kazi.
Anakuja na kutoka kijijini, unamleta hapa immediately, haraka sana akishafika tu unataka aanze kufanana na wa mjini, afahamu namna ya kusafisha nyumba kama mjini, wakati nyumba aliyotoka ni ya tope. Amekuja kwenye nyumba ya ghorofa au nyumba nyingine ambayo ina tiles, hajawahi kuona tiles, hajui zinasafishwaje, amezoea kukaa kwenye nyumba ya vumbi. Lakini aina ya chakula alichokuwa nakula au kupika ni tofauti sana na chakula kinachopikwa mjini. Mjini mnapenda viungo vingi sana, mafuta mengi sana. Kule hata fedha ya mafuta hakuna. Fedha ya viungo hivyo unavyoviona kwako hakuna. Hiyo pesa ni bora kanunue dagaa kuliko kununua viungo. Kwa hiyo hajawahi kabisa katika maisha yake, mazingira yake yote kule, kuweza kujua namna kinavyopikwa chakula cha mjini. Kwa hiyo ghafla akija nyumbani kwako, usitake aanze kupika chakula ambacho wewe unaweza au unataka immediately. Itahitaji mchakato wa kubadilisha mtazamo wake. Na hapa napoongelea mtazamo, ninaongelea belief system, mfumo wake wa kuamini vitu, mtazamo wake juu ya jambo fulani ubadilike, aanze kuona ni tofauti. Na hii ili aweze kuona ni tofauti, ni lazima apitie mchakato wa mafundisho. Sasa kuna watu ambao wanaweza kuona wakabadilika, lakini kuna watu ambao wanahitaji vitendo ndio wabadilike. Kikubwa tu ni kuweka utaratibu wa kufahamu kwamba kuna muda unaotakiwa, space inayotakiwa na matendo yanayotakiwa kuweza kumfanya yule mtu awe vile ambavyo inatakiwa kuwa. Sasa huu mchakato hapa, hii kipengele cha kimchakato ndo watu wengi sana huwa hawataki kukipitia. Unaanzisha jambo usilolifahamu, alafu nataka liwe kesho, bila kuchukua muda wa kurudia kujifunza mchakato wa kulifanya na kulisema au kuliishi hilo jambo. Kila kitu kinahitaji muda wa kufundishwa kwa vitendo pengine, ili uweze kufahamu, au hata mafundisho tu ya theory. Ndio maana hata ukitaka kuona ndoa nzuri ni zile ambazo zimepita kwenye mchakato wa mafundisho ya ndoa. Kuna uzoefu mwingi, kuna taarifa nyingi unakuwa unapewa. Wengine wanaita kitchen party, wengine wanaita aina nyingine, lakini unapewa mchakato wa namna nzuri ya kuingia kwenye hilo jambo, alafu ndo unaingia. Kwa hiyo watu wengi sana wameshindwa kufanya mabadiliko kwa sababu wanadhani kwamba ukishakuwa exposed, ukishayaona mazingira fulani, ukishafika kwenye kitu fulani, basi imetosha wewe kubadilika. Unahitaji mchakato wa vitendo wa kupita kwenye kubadilisha mtazamo, kubadilisha mfumo wako wa kuamini, uje ufanane na kile kitu ambacho kinasemwa wakati huo. Pengine ulikuwa hujawahi kukiona kabisa tangu umezaliwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na mfumo ambao, kuweka mfumo ambao utakusaidia kupitia kwenye taratibu, hatua kwa hatua, kukupeleka kwenye eneo la kimabadiliko. Sasa wakati huu ni wakati ambao watu wengi tulivyolelewa hatutaki kukosea, lakini bahati mbaya ndo wakati wa kukosea. Ili uweze kujifunza na kupatia kitu ni lazima uanze kukosea kwanza. Makosa na mafanikio ni majirani. Yaani ili uende kwa mafanikio ni lazima upite kwa makosa. Hakuna mtu amezaliwa akiwa na perfection, akiwa perfect, ambaye hataki kupitia mchakato wa kujifunza kwa kukosea. Hata kama ni kuumba herufi ulikosea kwanza. Hata kama ni wakati wa kuongea, kujifunza kuongea lugha unayoisema yoyote ile unayoiongea, ulikosea kwanza. Kwa hiyo watu wanapenda waanze tu wakiwa wamepatia badala ya kuanza kwa kukosea. Sasa mtu anakaa kwenye planning, anasubiri perfection mpaka muda una elapse, kitu kinapita wakati wake, kwa sababu hataki kukosea, hataki kupita nyumbani kwa makosa kwenda kwa mafanikio. Anataka moja kwa moja aanze kwa kupatia. Haijawahi kutokea. Wauliza ambao wametengeneza hizo zinaitwa AI, walianza kwa kukosea sana. Wametengeneza sijui 5G, wameanza kwa kukosea sana. Zilianza slow, unaweka kitu kinazunguka muda mrefu, internet iko very slow. Sasa hivi ni kugusa na kunata. Lakini hatujaanzia hapa kwenye 5G. Tumeanzia hapa kwenye 0, kama ikiwepo 0G au whatever it is.
Sasa ni lazima ukubali kupitishwa kwenye mchakato wa makosa au wa kufanya kidogo kidogo. Ukifanya kitu kidogo kidogo consistently, yani kwa kuwa na ustahimilivu consistently, kinakwenda kupile up, kinatengeneza momentum, kinatengeneza speed kulingana na wakati unavyokuja. Hakuna mtu alizaliwa akiwa anajua kufanya anachotakiwa kufanya. Sikuzaliwa najua kama kuna siku nitaongea mbele ya hizi kamera hapa, na hasa ukizingatia mambo mengi ambayo kwangu pengine nilikuwa nayaona ni madhaifu, lakini kwa kuamua, kwa kubadilisha mtazamo wa fikra zangu, my belief system, kubadilika kwamba ninaweza kuongea. Cha kwanza ambacho nilikuwa sikipendi ni kujisikia sauti yangu nikiwa naongea. Yaani kujisikiliza baada ya kurekodi hapa, nilikuwa nikijisikiliza najisikia vibaya sana. Sijui ni kwa nini. Lakini ilikuwa ni mtazamo wa fikra zangu ulikuwa hauniruhusu kuenjoy sauti. Lakini nilivyokuja kubadilisha taratibu, naanza kuongea, najisikiliza hivyo hivyo, najisikiliza hivyo kwa makosa hivyo hivyo, mwisho wa siku leo huwa napenda kujisikiliza mwenyewe. Mpaka watu wananiuliza, kwa nini unajisikiliza wewe mwenyewe tena wakati wewe ndio ulioongea? Naambia najisikiliza na mimi inanifundisha hiki nilichokiongea. Lakini naanza taratibu kuweka mifumo na utaratibu wa mabadiliko wa fikra. Sasa ninafahamu kwamba mazingira yanaweza kuwa ni athari kubwa ya wewe kubadilika. Elimu uliopitia inaweza kawa ni sababu kubwa au kizuizi cha mabadiliko au sababu ya mabadiliko. Uzoefu, inaitwa experience, inaweza ikawa ni sababu kubwa sana ya kubadilika au kutokubadilika, kwa sababu kuna watu wamezoea kupika ugali kwa kuanza na kukoroga uji. Amezoea. Siku akiambiwa kwamba una uwezo wa kupika ugali bila kukoroga uji, hakubali. Experience, uzoefu unaweza ukawa ni sababu ya kukufanikisha, lakini vile vile ikawa ni sababu ya kukukwamisha. Watu wengi sana, hata unasikiliza hii video unaona kama inakusaidia, lakini kwa sababu ya uzoefu wako wa maisha na mfumo wako wa maisha hapo nyumbani, kazini, kokote uliko, ukimaliza tu kusikiliza hii video unarudi ulivyokuwa. Unasahau kwamba tumeongelea mfumo wa mabadiliko. Lakini hapa ulipo umeshaweka hata dhamira ya kwamba mimi nakwenda kubadilika. Tabadilisha namna ambavyo natembea, nitabadilisha namna ambavyo naongea, nitabadilisha vitu fulani, nitabadilisha hiki, nilikuwa mvivu, nitabadilika, nitabadilika. Unaweka utaratibu, lakini unashindwa kubadilika kwa sababu ya experience, uzoefu ule ambao umeshakuwa nao. Ukitoka tu kusikiliza hii video unakuvaa, alafu unabaki vile vile, hautaki kupokea tofauti. Kwa kutumia uzoefu huo unakusababisha ubaki pale ulipo siku zote, kwa sababu uzoefu unakwambia namna hii, alafu mafundisho haya yanakwambia vingine. Nishasema kujifunza ni kuanza kuishi tofauti kwenye mazingira yale yale, lakini mtu anajifunza alafu anaishi vile vile alivyokuwa kabla ya kujifunza. Sasa si unarudi kule kule ulikokuwa. Unasikiliza somo zuri sana la saving linalokufundisha namna nzuri ya kuwekeza, unasema umeelewa. Ukitoka hapo uzoefu unakuvaa, unarudi kule kule ulikokuwa. Na washauri tuchukue hatua hata kama ni ndogo kiasi gani, lakini ukichukua hatua ya jambo lolote, hata kama ni ndogo, kwa makosa yoyote atakayotokea, kadri unavyoendelea kufanya, kadri unavyoendelea kutenda kwa makosa, kwa udogo uliopo, utashangaa baada ya muda ulianza kama kidude kidogo hivi, ghafla kinakuwa kichuguu. Waangalieni wale mchwa wadudu wanaotengeneza vichuguu, wanaanza na size gani ya udongo? Kidogo kidogo hujaza kibaba. Sasa ukiacha kuweka hayo mabadiliko kidogo, ukarudi kwenye uzoefu wako, unasikiliza mahubiri, unasikiliza chochote kile, umehamasika kabisa, lakini ukitoka tu nje unavaa uzoefu wako wa zamani. Yaani unarudi pale ulipokuwa umeishia kabla hujaenda kwenye hayo maeneo ya mafundisho. Badala ya kutengeneza mabadiliko kwenye mazingira yale yale, kwamba nilikuwa tatizo ni hili, naanza kuliwekea utaratibu na mfumo, nimefundisha mifumo ya kubadilika. Utaanza kwa kukosea, Utaanza kwa kusuasua, hata kama sio kukosea. Utaanza kutokupatia. Lakini ukiweka consistency, ukaweka ujasiri wa kuendelea kufanya, baada ya miezi miwili mitatu ukiangalia nyuma, utajiona kabisa umepiga hatua ya jambo hilo. Weka tu dhamira ya kudumu, consistency kwenye hilo jambo, na ukubali kwamba unaanza kama ilivyo. Kama kuna udhaifu unaanza nao huo huo, kuna mapungufu unaanza nayo yale yale, kuna uhaba wa kitu unaanza vile vile. Moja ya vitu ambavyo vinazuia watu kuweza kufanya vitu vya tofauti ni kuweka visingizio vile ambavyo hauna. Ni rahisi sana kuweka mfumo wako wa fikra, belief system, kuegemea kwenye vitu ambavyo hauna. Hapa ningekuwa na mtaji na mimi ningeanza kutengeneza content kama Mr. Misana. Unafikiria kitu ambacho hauna, unaegemeza pale tatizo lako. Ukishasema tu hivyo, kwamba umeweka uzio wa wewe kutokufanya. Kwamba ningekuwa ninamfahamu fulani, au na mimi ningekuwa na mtu wa kunishika mkono, na mimi ningekuwa kama mtu fulani. Ningekuwa na kitu fulani, hiki nacho kingetokea. Unatafuta visingizio ambavyo hauna kujustify kutokubadilika kwako. Na huwa niko na watu, mna plan vitu, mnapanga kabisa vitu vizuri, mnaweka mifumo vizuri, alafu ghafla yeye anakimbilia kuangalia kile kitu ambacho hakipo, anaanza kuwa kizuizi wa mafanikio. Nikiwa napanga mpango wowote mgumu ambao sijawahi kuufanya na mtu yoyote, alafu akaleta kizuizi cha kuleta kitu ambacho hakipo, aidha huwa ninamuondosha kwenye timu yangu au ninamlazimisha kubadilika, kuamini kwamba aanze na kilichopo. Mara nyingi huwa namlazimisha mtu aanze na kilichopo, alafu yasiyowezekana yatawezekana mbele ya safari. Ndiyo maana Tutume tulianzisha kutoka kwenye mawazo tu, na leo hii ni taasisi kubwa. Hatukuwa na kitu kinachoonekana leo, hatukuwa na vitu vinavyoonekana leo, lakini tulianza na kilichokuwepo. Mabadiliko ni kuanza na kilichopo. Hii sentensi umeisikia mara nyingi sana. Tatizo ni namna ya mtazamo wako wa fikra ambavyo umekuwa wired, namna ambavyo unafikiria fikra zako. Kila wakati tukisema hii sentensi, wewe unachoona ni kile ambacho hauna. Mtazamo wa fikra zako ndio ambao unazuia mafanikio yako, kwa sababu kila mara unaona usichokuwa nacho. Kile ulicho nacho unakawaidisha, yani sababu unakiona cha kawaida. Wenzio wanakutamani, kuna watu wanatamani kuwa kama wewe, lakini wewe unaona kawaida kwa sababu tu unacho. Kuna mtu anafikiria ningepata iPhone 13, sio 17, 13, iPhone 13, mimi ningepiga picha, ningetengeneza content. Alafu kuna mtu ana iPhone 16 Pro Max, hata anawaza mimi ningekuwa na kamera kubwa. Yaani unapeleka mawazo kule ambako hauna ili ushindwe, badala ya kuanza na kilichopo, kile ulicho nacho, ufanye itokee mbaya, watu wakuone, wakwambie bwana, mimi na kamera ndani ninayo, siwa siitumii. Kumbe wewe unafanya vitu hivi, njoo chukua tumia. Unaacha kabisa kabisa kufanya. Kwa hiyo hauonyeshi nia, hauoneshi udhaifu wako, kwa hiyo hauwezi kusaidika. Huwa tunasaidia udhaifu, lakini mpaka tuuone. Sasa hautaki kuonesha udhaifu wako, hautaki kuonyesha unaumwa wapi, unatibiwa nini. Anza kwa namna ulivyo, kwa jinsi ulivyo na kilichopo, ili madhaifu yaonekane. Yaani unakuwa unafanya kwa ajili ya kuonyesha watu madhaifu ili upate msaada. Kuna vitu unavitafuta, kuna watu wamevifungia ndani, hawana hata pa kuvipeleka, lakini hawajawahi kumwona mtu wa kumpa. Wengine ni ndugu zako, wengine ni marafiki zako, wengine ni watu wa karibu kabisa.
Lakini hawajui kama na wewe uko kwenye hiyo engo, kwa sababu hujawahi kuonyesha chochote kile kinachoendana na hilo eneo. Ukionyesha nia, watu wanakutengenezea njia. Sasa lazima waione nia. Kuiona ni kwa vitendo. Hauwezi kuona kitu ambacho sio physical. Mimi sijasema kusikia, nimesema kuona. Ili uweze kusaidiwa ni lazima wewe kazi yako kubwa tu ni kuonesha nia. Watu waone nia. Nia inaonekana kwa kitu chenye udhaifu, alafu kuna watu watakubeba. Utajikuta unafika mwisho unafanya kitu ambacho hujawahi kufanya na wala hukutegemea kwamba ungefanya. Lakini ile nia inasababisha watu waje, wakae, wakusaidie, wakupeleke. Unashangaa unaanza na kitu kidogo, baada ya miaka 3 kitu kimeshakuwa, kwa sababu ulikubali kuanza na kitu kidogo. Wengi haya mnayajua. Shida ni kutenda, kubadilisha fikra zako kwamba wewe ni mshindi, unaweza kuanza na namna ulivyo. Kila saa mtazamo wako unajiona uwezi, wewe ni maskini, ni mshindwaji, unajiona sasa mimi 10,000 nitaifanyia nini? Hiki kitu nitakifanyaje? Yaani kila saa wewe umejaa maswali tu, hauna majibu hata kidogo. Fikra zako, belief system yako imejaa maswali tu, kila kitu na question. Sasa Mr. Misana anaposema mimi naanzia wapi? Utafikiri hauko mahali. Hapo hapo ulipo nisikilizia, ndo anzia hapo hapo. Naanzaje sasa? Unatengeneza swali la pili. Kwa sababu tu umeruhusu fikra zako kuwa ni fikra za maswali kila siku. Hauamini kwamba una kitu. Amini una kitu. Haijalishi size ya hicho kitu. Taratibu, mdogo mdogo, utashangaa unakuwa kama mbuyu. Lakini unaanza kidogo kidogo. Unataka kujifunza kuedit picha, anza kuedit. Hata kama hujui wewe anza na Excel, sijui na chochote kile utakachokitumia. Anza, watu waone makosa. Kama haya ambayo nimeyafanya sasa hivi hapa, mimi nimesema Excel ina edit picha, haiwezekani. Kwa hiyo wanaosikiliza wanaweza kanielezea vizuri sasa, bwana ulisema Excel ina edit picha, sio kweli. Unahitaji Photoshop, sijui unahitaji program gani, nitazijua ambazo hata hebu ziandikeni hapo chini program za kuedit picha, ili nikisoma hizo comment nizijue. Mtaziona hapo nyingi. Ndio mmeshanifundisha hivyo, Excel haiedit picha. Lakini naanza kutokea kwenye makosa yangu ya kutaja Excel. Sasa asiyetaka kukosea, anayeona aibu kukosea kama mimi nilivyokosea, yeye anaona aibu, huyu ana matatizo, hawezi kusaidika. Makosa ni jirani wa mafanikio. Jaribu kufanya bila kutafuta perfection. Mazingira tulionayo nafahamu yametuathiri kwa hali kubwa sana. Elimu tulionayo nafahamu sana kwamba imetuathiri kwa hali kubwa sana, lakini haiwezi kuwa kizuizi. Ulimwengu umeshafunguka huu. Wote mnafahamu sasa hivi dunia ni kijiji. Unasikiliza habari za Marekani leo ukiwa hapa. Unasikiliza habari za Uingereza leo ukiwa hapa. Hata za kijijini kwenu leo leo unazipata ukiwa hapa, wala hauhitaji kusubiri mwezi. Dunia imeshakuwa kijiji. Mazingira kidogo kidogo yanaanza kupoteza maana ya kutuathiri. Sasa tuanze kupambana akiwa bado yanatuathiri kidogo kidogo, ili tukute tumeshapiga hatua. Haijalishi ni kisiasa, anza hivyo hivyo. Anza kwa kuwa chochote kwenye mtaa. Mwisho wa siku utakuwa mbunge, utakuwa waziri. Anza kwa namna unavyoweza kuanza kubadilika. Usiwe unarudi kwenye mazingira yako yale yale uliokuwa nayo kabla. Usiwe mgumu kutoa kijiji ndani yako. Umeshaletwa mjini, badilika. Fanana na mjini. Jifunze tabia za mjini. Using'ang'anie tabia za kijijini ukiwa mjini. Nikimaanisha haya unayoyasikia yote yana maana ya kukuletea mabadiliko kwenye maisha yako.
Anza kubadilika kwa hatua yoyote ile ulionayo, iwe ofisini kwako, muda unaokwenda badilika, badilisha tu hata muda wa kwenda ofisini, utaona mabadiliko makubwa sana. Badilisha namna unavyoishi ofisini, muda unavyotumia muda wako wa siku nzima, punguza baadhi ya vitu, kwa sababu mafanikio yana elementi mbili tu kubwa, ni kufanya kazi sana au kupunguza mahitaji. Hivi vitu viwili ukivifanya vinakuletea mafanikio. Ni principle kabisa kwamba ukifanya kazi kwa bidii inakuletea mafanikio. Ukiona huwezi kufanya kwa bidii, punguza mahitaji, inakuletea mafanikio vile vile. Au fanya vyote viwili. Ukibadilisha mtizamo wako, ukaanza kuwa mtu ambaye unahitaji mabadiliko na unapunguza maswali kila saa, wewe ni una majibu tu, hauulizi ulizi sana. Ni vizuri kuuliza, lakini usiulize kwa maana ya kujiuliza, unajicriticize mpaka mwenyewe. Mimi hiki sikiwezi, mimi mdogo sana, mimi mfupi sana, mimi mnene sana, mimi nani sana, mimi siwezi, mimi yani kila kitu wewe unajiona huwezi tu kwa sababu maswali yako ambayo yanakufanya uwe mdumavu wa kukua. Usiangalie chochote ulichonacho, body size, mwili, rangi, jinsia. Naomba uchukue hatua ya kuanza kwa namna ulivyo. Baada ya muda ukiangalia nyuma, hautaamini utakachokuwa nacho. Anza sasa hivi. Asante kwa kunisikiliza, tukutane wakati mwingine.